Grace Kingalame. Baadhi ya wananchi mkoani Mbeya wamevamia maeneo ya shule ya sekondari ya Ilembo na kujenga makazi yao ya kudumu, hivyo kuathiri utoaji wa elimu katika shule hiyo. Mkuu wa shule hiyo Monica Gonelimali ameweka wazi kuwa tatizo la uvamizi wa maeneo hayo limekuwepo kwa kipindi kirefu na kusababisha kukosekana uendelezaji wa miundombinu ya shule hiyo. Tuungane na Hosea Cheo kwa taarifa kamili.
Shule ya sekondari ya Ilembo katika wilaya ya Mbeya iliyopo eneo la Umalila imeanzishwa miaka 20 iliyopita. Maendeleo ya miundombinu yamebaki hivi hivi kutokana na wananchi kujimegea maeneo.
Hili la kuvamiwa maeneo ya shule ni la muda mrefu. Mwanzoni mwenyekiti aliyekabidhi anasema kulikuwa na miti tu, lakini baadaye watu wamekuja kuvamia na kuanza kujenga, na lina muda mrefu halijatatuliwa.
Moto tunazokumbana nazo katika shule yetu ni kwa habari ya mgogoro wa ardhi, naweza nikasema kwamba wale wavamizi ambao ramani iliyokabidhiwa shule wale wananchi wameingia ndani. Imechukua muda mrefu, lakini bado halijaweza kupatiwa ufumbuzi.
Maelezo ya walimu wa shule yanaungwa mkono na baadhi ya wazee wa kijiji cha Ilembo ambao wameeleza hali halisi ya mipaka ya shule hii.
Mimi nilitoka pale kwa sababu tunabadilishana uongozi.
Ndio.
Mimi nilitoka pale nikaja hapa, beacon moja iko pale, nikaenda hapo.
Hiyo beacon ni ya kilimo ya ama ya shule?
Ni ya shule.
Ni ya shule.
Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya, Amelikiori Biengo, amelazimika kusitisha shughuli za ujenzi katika maeneo ya shule wakati ofisi yake inaendelea kufanyia kazi.
Maendelezo yoyote ambayo yataonekana sasa hivi yastopishwe, nimewakabidhi serikali hapa.
Sawa kabisa.
Mtendaji analisikia, diwani analisikia.
Kisha maelekezo yanatolewa na mkuu wa wilaya ya Mbeya William Tinika na kuomba orodha ya wananchi waliovamia maeneo ya shule ili sheria ichukue mkondo wake.
Kabidhi hao ambao wanavamia. Nasema hivi, kuanzia leo marufuku kuvamia, marufuku. Shule si yetu, tumeamua. Mmeamua wenyewe. Mmeamua wenyewe kuwa na shule. Mmeshapata maarifa. Ni marufuku mtu kuvamia. Ninyi mnaofahamu kamati si kwa mkimwona mnamuita mheshimiwa diwani, sio kwa wewe, kwani wavamia? Ni watoto wetu. Na bahati nzuri shule hizi ziko ndani ya kata yetu, wananchi ni sisi wenyewe, wenye maamuzi ni sisi wenyewe, na wakuambizana ni sisi.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Oseche wa TBC.